Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mtazamaji, kuelekea kufunguliwa kwa vyuo na kidato cha sita kama ilivyoagizwa na Rais Dr. John Magufuli, baadhi ya vyuo vimeanza maandalizi yenye mkakati mbalimbali ya kuhakikisha wanachuo wao wanakuwa salama wakati wote watakapokuwa vyuoni. Prakseda Mtani anaarifu zaidi kutoka mji Kasoro Bahari mkoani Morogoro.
Baadhi ya vyuo vikuu vinavyoendelea na mikakati hiyo ni pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA ambacho kimeanzisha uzalishaji wa kiambukuzi ili kuhakikisha kila mwanachuo anakipata kwa bei nafuu.
Miti shamba, lakini ilipokuja corona tukafata zile WHO standards ambayo ni requirement ya WHO, ndio tukatengeneza sanitizer hizi za kawaida. Tunatengeneza miezi 40, tunatengeneza ujazo wa miezi 50, tunatengeneza wa 100, tunatengeneza wa 500, tunatengeneza lita 1 na lita 5.
Lakini ni changamoto gani walizonazo?
Gharama tunayotumia ni kubwa sana kuliko kitu tunachokipata, kwa sababu ilikuwa ni part ya project, tunaona yani tuchangie kwa kufanya hivyo.
Chuo kimechukua uamuzi wa kuweza kuwapa fedha ili waweze kununua hivi vitu kwa wingi, na kama alivyosema Dr. Gimeri, kununua kwa wingi na bei inaenda chini. Kwa hiyo matumaini yetu kwamba wanafunzi wetu wanapoanza kuripoti watakuwa na uwezo wa kununua sanitizer. Kwa hiyo sisi kama management ya chuo ni kuwaasa wanunue na watumie, kwa sababu kuna wanaonunua lakini matumizi yao yanakuwa ni hafifu.
Uwezo wa uzalishaji ukoje?
Nilivyosema mwanzo, tuna idara hii hapa ambayo wanatengeneza, lakini upande wa kampasi yetu ya Mazimbu kwenye idara yetu ya kemia, na wao wana huu uwezo nao tayari wanatengeneza sanitizer.
Licha ya uzalishaji huo, maabara ya chuo hicho pia inaendelea na tafiti zingine, huku ikiwa tayari imezalisha sabuni inayosaidia kutibu magonjwa ya ngozi.
Ndani yake ina dawa ambayo inaweza kusaidia kutibu magonjwa ya ngozi, mfano fungus, mba na vingineo, kwa tunaita kama medicated soap. Na tumetumia mti wa asili kwenye mchanganyiko wa sabuni hii kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtumiaji mwenye madhara na asiyekuwa na madhara na kufanya ngozi yake iwe nyororo.
Na baadhi ambazo tayari zimeshazalishwa ni kama hizi ambazo mnaziona. Prakseda Mtani, TBC.
Nchi jirani wameanza rasmi zoezi la kupimwa virusi vya ugonjwa wa korona, ikiwa ni kutekeleza makubaliano yaliyowekwa baina ya viongozi wa nchi za Kenya na Tanzania ya kuwataka madereva wapimwe katika nchi zao na kutembea na vyeti vya majibu ndani ya siku 14 bila kubugudhiwa kwa wale watakaokutwa wako salama. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akizungumzia hatua hiyo amesema zoezi hilo litafanyika kwa ukamilifu na sampuli zitapelekwa Dar es Salaam ili kusubiri majibu na kuruhusu madereva kuendelea na safari zao.
Pia hapa kuona watu wengi, maana madereva wanachukuliwa sample, na leo zoezi likishahitimishwa sample zitatumwa Dar es Salaam kwa ajili ya kupelekwa maabara na kuweza kupatikana majibu, na baadaye vitatolewa vyeti, watakabidhiwa wamiliki na madereva ili biashara ziweze kuendelea katika mpaka wetu wa Namanga. Na sisi tuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano na wenzetu wa nchi ya Kenya kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamepimwa kwenye nchi ya Kenya wanapita bila usumbufu wote kwenye nchi yetu. Ni imani yetu pia na wao wataheshimu utaratibu ambao tumejiwekea katika mpaka wetu wa Namanga.
Na kwa upande baadhi ya madereva hao wa magari ya mizigo wamesema wameridhishwa sana na zoezi hilo la upimaji wa virusi vya korona.
Lakini upimaji hapa kwetu tunaona utatusaidia sana, ni mzuri.
Katika kuendelea kudhibiti ugonjwa wa korona, mradi wa Aga Khan Development Network kwa ufadhili wa watu wa Canada umetoa vifaa kinga na vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60 utakaopelekwa katika vituo mbalimbali vya afya ili kuwezesha wataalamu kufanya kazi zao kwa ufanisi. Vifaa hivyo vimekabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella hivi karibuni. Regina Ndesika na taarifa zaidi kutoka huko mkoani Mwanza.
Meneja wa mradi huo Edna Celestine Ameeleza kuwa taasisi binafsi hazina budi kushirikiana na serikali katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19, huku akibainisha kuwa pamoja na msaada, taasisi yao imelenga zaidi kutoa elimu ya afya kwa jamii.
Sisi tunatarajia kuendelea kuelimisha jamii kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tunaendelea kushauriana na kusaidiana na watoa huduma kwenye vituo vyetu vya afya, na kama nilivyotangulia kusema pale awali kwamba pia tuna mafunzo ambayo yanaendelea, yameanza Jumatatu na yanaendelea mpaka wiki ijayo, na mafunzo haya yanalenga watoa huduma za afya, ina maana kutoka kwenye vituo mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo tunatarajia kuendeleza mapambano kupitia kuelimisha na kusaidia kile inapowezekana mpaka pale tutakapofanikiwa kuliondoa kabisa janga la corona.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Ilemela John Wanga, licha ya kushukuru kwa msaada huo, ameziomba taasisi nyingine kujitokeza kuchangia ili kuinusuru jamii na maambukizi ya ugonjwa wa korona.
Lakini tuombe sasa na wengine ambao wataguswa kwa namna moja au nyingine juu ya jitihada zinazofanyika na serikali ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, basi wajitoe pia kuweza kuimarisha sekta yetu ya afya ili wananchi waweze kupata huduma nzuri.
Akizungumza baada ya kupokea vifaa hivyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameagiza vifaa hivyo kupelekwa katika hospitali tatu za halmashauri ya Buchosa, Nyamagana na Ilemela, huku akiziasa sekta binafsi kuendelea kushiriki katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona.
Tunashukuru sana kwa msaada, lakini tunategemea kwamba haitakuwa mwisho. Tutaendelea kushirikiana kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu na kumuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amekuwa ni kiongozi wa mfano duniani kwenye vita hii dhidi ya COVID-19. Mimi niwaombe Watanzania kama rais wetu anavyotuongoza, tufuate masharti ya afya.
Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.
Na asante sana Ndesika. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Idara ya Elimu, Gerald Mweli ameupongeza uongozi wa shule ya sekondari Ndanda wilayani Masasi huko mkoani Mtwara kwa kufanikisha ununuzi wa trekta lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50. Mweli ametoa pongezi hizo wakati wa ziara yake ya mwisho katika mkoa wa Mtwara kwa lengo la kukagua na kujionea maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha sita katika shule mbalimbali za sekondari mkoani Mtwara. Tupate taarifa kamili kutoka huko.
Naibu Katibu Mkuu wa TAMISEMI idara inayoratibu masuala ya elimu, Gerald Mweli amehitimisha ziara yake kwa kutembelea shule ya wavulana Ndanda Sekondari iliyopo wilayani Masasi kujionea maandalizi ya kupokea wanafunzi wa kidato cha sita ifikapo Mei 30. Akipokea ripoti ya maandalizi ya shule hiyo ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha sita baada ya kukagua na kujiridhisha na mazingira ya shule, Mweli amesema kuwa shule hiyo inastahili kuwa shule ya mfano kwa shule zingine nchini.
Sasa kufundisha ni nani? Ya walimu. Tumeweka mfano wa majengo, tuweke sasa mfano wa ufaulu.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo amezungumzia mambo yaliyochangia maendeleo ya shule hiyo, huku akiomba serikali kuongeza walimu wa masomo ya sanaa, jambo ambalo limeungwa mkono na naibu katibu mkuu wa TAMISEMI Gerald Mweli.
Viongozi tunapoenda sehemu kuna changamoto zinatakiwa zitatuliwe hapo hapo, kuna za kubeba. Nikasema hii ya mwalimu wa arts anaitatua, ataleta mwalimu.
Katika hatua nyingine, naibu katibu mkuu ametembelea shule ya msingi ya mfano Kitunda iliyopo Masasi na kuwataka walimu wa shule hiyo kutumia mazingira hayo kuleta matokeo chanya kwa jamii, huku mkuu wa shule hiyo Andy Washington akiomba wizara kuongeza walimu wa kutosha katika shule hiyo ili iweze kuendana na hadhi yake.
Omba sana tuongezewe nguvu ya walimu ili kusudi tuendelee kuimarika na kuifanya iwe shule ya mfano. Majengo yalivyojitosheleza, basi tunaomba hata nguvu ya walimu ijitosheleze ili kusudi tuweze kukutana Dodoma vizuri.
Shule hiyo yenye madarasa 17, bwalo la chakula na matundu ya vyoo 32 inaelezwa kugharamia zaidi ya milioni 7 fedha za serikali kusudi iwe mfano wa shule zingine nchini.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote Has Billion TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB